Chukua fomu ya uchaguzi wa serikali ya mitaa. Tukifanya hivyo tukawa wengi, ikafika kujiandikisha, mna kila mtu anafanya kampeni ya kumwandikisha jirani yake, ndugu yake, rafiki yake, mama yake. Tunawasubiri kwenye uchaguzi. Siku ya uchaguzi tunapiga kura, tunasimama pale, tunawaambia mtendaji tuko pale, tukipiga kura tunakaa pale, umeelewa? Pale chini ya ule mti. Nini kinatokea? People, tutashinda uchaguzi wa serikali. Wewe DJ, zima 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 zima. People. Jamani, mnanielewa nachosema? Nachosema ni hivi, hapa naona wenye viti wa mitaa, hapa kama matoka Meru naona wenye viti wa vitongoji, hapa naona wenye viti wa kijiji. Maamuzi yako yasiamliwe na personality yako. Kama moyo wako ni mwema, kiatu utanunua baadaye, suti utanunua baadaye. Mimi vitu vingine nimenunulia bungeni, nimewachapa, nikafika kule kumbe tai na valiwake vitu wanarekebisha. Nilivyogombea TLP, ile tai na ile koti nililopiga nalo picha mliona kwenye karatasi ya kura, nilikuta studio. Nilikuta studio na haki ya Mungu. Toka nyumbani nikaambiwa inatakiwa picha ya kwenye karatasi ya kupigia kura. Nikaenda studio, huko kuna makoti. Nikapiga koti, nikatuna na tai wakanivalisha, kanipaka poda, piga. Kwani haikuja kwenye karatasi ya kura? Eh? Nachosema ni nini? Kila mtu ana uwezo wa kuwa kiongozi kama msingi wako wa kwanza ni lao. Kwa hiyo hapa mpo, msije mkasema tunaenda kutafuta. Nyie ndiyo miongoni mwa hao viongozi. Kama mmechoka na kama sio sehemu ya hao kiongozi, wewe uende ukajadili, ama mtaani mnajikusanya, mnaangalia mtu anayekubalika, mnaenda kumshawishi, mwambie tutakuwa nyuma yako, usiogope, tunakutaka wewe. Mtu akiona hivyo anachukua fomu. Kama mnaona akubali, mnamleta nyumbani kwangu, tunamtia nini? Matu. Kuna wengine sio hawana uwezo, wanapaswa kuinuliwa nini? Mioyo. Wakiinuliwa mioyo, tunapata viongozi wa kutosha. Sijui kama leo jamani, OPERESHENI KUCHA mmeelewa? Kataa uchafuzi katika uchaguzi serikali za nini? Za mitaa. Vile vile viongozi wetu wa kata na vijiji wanapoanza huko kupita kufanya mikutano midogo midogo, msisubiri Lema awepo ndio mjitokeze kwenye mikutano. Mimi ni mwenyekiti wa kanda, ninasimamia kata 700, nasimamia majimbo 35 ya kanda kaskazini, natakiwa mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara, mkoa wa Tanga. Naweza nisiwepo kila mara. Mkisikia hawa wameita mkutano, nendeni kuwaonesha kwamba tunakubali kazi mnaoifanya na tuko pamoja. Usiwe bize kwa kazi ya siasa alafu ukawa mchangamfu kwa kazi ya mpira. Ndugu zangu.